Harmonize ndo habari ya mjini kwa sasa hivi, na kitu ambacho sasa hivi anakifanya Harmonize ni kuhakikisha kwamba msanii wake anakuwa msanii mkubwa, anakuwa msanii wa kimataifa. Unajua kipindi Ibra anatoka huyu msanii wa Harmonize huyu, watu wengi walikuwa wanamshindanisha sana na Zuchu, msanii wa Diamond, au sio?
Zuchu kutoka kabisa.
Kwa sababu gani watu wengi walikuwa wanamshindanisha huyu msanii wa Harmonize pamoja na msanii wa Diamond? Ni kwa sababu Harmonize na Diamond ni watu ambao tunafahamu kwamba sasa hivi hapo katika watu wanawatengenezea bifu fulani hivi, au sio?
Yeah.
Kila mmoja kutaka kuonekana kwamba mimi ndo mkubwa, mimi ndo mkubwa, kila mmoja anang'ang'ania kiti, au sio?
Yeah, kwa hiyo kuna mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Diamond Platnumz.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza bifu fulani la kulazimisha, lakini wawili hao hakuna mtu aliyesema kwamba mimi na bifu na fulani, mimi na bifu na fulani.
Mm, yeah. Yeah.
Hakuna aliyesema hata mmoja.
Yeah, so Harmonize kwanza pale awali aliweza kufanyiwa interview na kuweza kusema kwamba alikuwa pale Clouds, aliweza kusema kwamba yeye bwana, ukiangalia hata utambulisho jinsi ambavyo alimtambulisha Ibra yani hakumpromoti sana kama ambavyo wengine wamefanya.
Wamefanya.
Kwa sababu gani? Anasema kwamba mimi bwana Ibra nimempromoti kimaskini, sababu mimi sina pesa, sio tajiri, na hata miziki ambazo Ibra anaenda kuzitoa zinaenda kusikilizwa na maskini. Design kama watu wengi wakatafasiri kwa upande wa pili kwamba inawezekana Harmonize akatupa kijembe au ametupa kijembe kwa Diamond ambaye yeye ametumia pesa, nguvu, akili na kuhakikisha kwamba Zuchu anakuwa msanii wa kimataifa, au sio? Kwa anadai kwamba yeye Harmonize kwa upande wake ni kwa sababu yeye hana pesa ndio maana ya kutaka kumpromote Zuchu kwa kutumia kutaka kumpromote Ibra kwa kutumia pesa nyingi, au sio?
Yeah, kabisa. Tumia pesa nyingi
Sasa Harmonize leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram tunafahamu kwamba sasa hivi wanatamba na kibao chake cha One Night Stand, kibao ambacho hadi sasa hivi kiko namba 1 on trending hapa Tanzania, kiko namba 1 on trending Kenya, kiko
kabisa. Tanzania ikiwa na views kama 1,700,000 hivi kwa sasa.
Views 1,700,000, views wengi sana.
Ya sana imetembea.
Views wengi. Hii ngoma imetembea sana, na hii ngoma kwa namna moja au nyingine watu wengi design kama wanakuwa wanasema eti oh, hii ngoma bwana ingewekwa kwenye account ya Instagram ya Ibra isingefika hapo lipo. Wengine wanasema kwamba oh bwana hii ngoma right kama Ibra angeimba peke yake isingefika hapo ilipo. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanakataa kwa kutumia hii fact ya huu wimbo wa Ibra pamoja na Harmonize kumlinganishia yeye pamoja na Zuchu. Kwa hiyo wanasema kwamba tusubirie zile nyimbo ambazo Ibra kaimba mwenyewe alafu tuje tuangalie ukubwa wake na ukubwa pia wa Zuchu, au sio?
Ya, of course ndio hivyo. Itafika wapi? Ya, unajua sometime hii ngoma hii ngoma hii ni hiyo ni fact kwamba hii Ibra kumshirikisha Harmonize amembeba sana, alafu na Harmonize kufanya huu wimbo kupost kwenye akaunti yake ya channel yake ya YouTube imebeba sana, kwa sababu kama endapo huenda Ibra angepost kwenye akaunti yake ya YouTube, sidhani kama ingefikisha views kwa muda mfupi, ikafikisha na kama wiki moja, kama sio siku 6 ni wiki moja, 7 days.
Na ni fact eh? Mm. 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 Kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake isingefika kama hapo ilipofika sasa hivi.
Kweli.
Kwa hiyo bana, Harmonize amemsupport kinamna moja au nyingine kuipost kwenye akaunti yake kwenye channel yake ya YouTube.
Kweli. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuiposti. Unajua hii kwanza ni kwamba amechukua screenshot ambapo hawa wanaita Africa Music Test. Wameweza kuposti na kusema kwamba hawa wanatoa takwimu mbalimbali ambazo zinahusu wasanii, maendeleo yao, mziki wao na nini. So wameweza kutoa hii ripoti kwamba One Night Stand, ngoma ya Harmonize pamoja na Ibra kutoka nchini Tanzania, kwa sasa hivi ndio inao trend East Africa pote kwenye YouTube. Anasema kwamba imeng'ang'ania namba 1 on trending katika nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Anasema kwamba vile vile inapewa muda mrefu sana au muda mkubwa airtime ya kutosha Uganda, Rwanda. Anasema kwamba kutokana na hilo kwa sasa hivi ndo ngoma bora hapa East Africa. Unaona kwamba hii ya ngoma ya Harmonize One Night Stand kwa sababu inapewa airtime kubwa Uganda na Rwanda, vile vile ni namba 1 on trending katika nchi ya Kenya na Tanzania, basi hii ngoma ndio inaonekana kuwa ni ngoma bora hapa East Africa kwa sasa hivi, au sio?
Ya, kwa sasa ndo ngoma inaongoza.
Yeah. Sasa Harmonize ameweza kuchukua ujumbe na akaja kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuandika kwamba East African biggest fish ready.
Anasema kwamba Ibra, we made it bro. Unaona, akaweka vimoja fulani vya mashampagne na nini pale, unajua zile ya kwamba bwana, sasa hivi ni wakati wa kuenjoy, tumemaliza hiyo kitu eh. Ya, na hii ngoma bwana, kipindi tu inatoka watu wengi walionekana kuipenda. Unajua ni ngoma fulani hivi ambayo inaamshaamsha sana eh.
Ya sana. Ya inaamsha, alafu kwa wanaume yani of course kwa wanaume inatugusa sana unajua kwa jinsi ilivyoimba kwamba siku hizi no man no love, unajua kitu kama vile ya kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo inatugusa watu wengi wanaume, hasa wanaume unajua.
Kweli ya kweli. Kweli.
Sasa hii ngoma inafanya vizuri Kenya ndio sio namba 1 on trending, Tanzania na bado Rwanda na Uganda yani inaombwa sana yani kwa na watu kwenye nani channel tofauti nani kwenye vipindi tofauti tofauti vya redio na TV.
Kweli. Wana
Kwa ndio hivyo bana, ngoma ndio hivyo ipo on trending. Kwa Harmonize anajivunia kijana wake anazidi kwenda mbali, anazidi kwenda mbali zaidi.
Kweli. Na hii hapa tena Harmonize ameweza tena kuposti ujumbe mwingine ambao unasema kwamba East Africa number one artist at the moment, anasema ni Ibra. Anasema kwamba kwa sasa hivi mtu au msanii ambaye ni mkubwa hapa East Africa au ambaye anafuatiliwa sana ni Ibra. Anasema kwamba akiwa amemshirikisha Tembo, yani manake ye mwenyewe. Anasema kwamba kumbuka ni muhimu hasa, anasema kumbuka ni muhimu hasa katika kipindi hiki cha corona. Misongo ya mawazo inakuwaga ni mingi sana. Nawakumbusha tu kwamba msanii wenu bado kang'ang'ania namba 1 Kenya na Tanzania. Ibra akaandika pale step, hii steps ni pia Ibra, sio?
Yeah.
Inapatikana kila chochoro ya digital platform zote. Ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile akukomea hapo, naona anakuwa na posti sana kuhakikisha kwamba ngoma anaipush ili iweze kufika sehemu, au sio?
Yeah, sana. Kabisa.
Ya, ili iweze kufika sehemu. Amekuja tena kuposti hii sasa, hii ni trending ya hapa Tanzania, au sio?
Yeah, hii ni ya Bongo.
Ambapo yeye yuko namba 1, alafu Rostam amemshusha namba 2. Na hii ilikuwa ni furaha sana kwake. Akasema kwamba miezi miwili iliyopita ulianza kuwaomba wadau wa mziki wakupatie dhamana huku ukiwashawishi na uandishi wako na sauti yako ya pekee. Hatimaye wamekupokea na sauti yako sasa ipo kila chochoro. Na umedhihirisha hilo, umekuwa ukipiga hatua kadha wa kadha ambazo sio rahisi hata kidogo. Hata mimi kaka yako ilinichukua miaka 3 kuachia wimbo ukawa namba 1 on trending Kenya na Tanzania. Unaona kwamba Harmonize bwana alichukua miaka 3 kuwa namba 1 on trending Kenya na Tanzania.
Yeah. Tanzania.
Anasema kwamba ni matakwa yake Mungu tu mgawa riziki, nitaendelea kukutakia safari njema na mafanikio, na nikukumbusha tu ya kwamba usiwaangushe Watanzania walioamua kukuchagua kutokana tu na kipaji chako na si kingine. All the best Ibra. Bongo Flava ipo mikononi mwako. Tunakutazama sasa chinga, au sio? Ya, ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika, anamuinspire jamaa kwamba asikate tamaa bwana Bongo.
Anamuinspire jamaa asikate tamaa. Inabidi aongeze juhudi kwa asibweteke kwamba yani nimetoa tu ngoma imefika mbali sana. Imekuwa namba 1 on trending Tanzania, Kenya, alafu bado Burundi, wapi Rwanda na Uganda inaendelea kuombwa sana.
Kweli, kweli. Kweli.
Kwa maana yake huenda na kule inaweza kashika trending tena. Sasa unajua bana, kuna watu wengine, kuna wasanii wengine baada ya kuona vile wanaweza kavimba zile unajua kwamba sasa hivi nimewafunika wasanii wakubwa yani mpaka sasa hivi tumetoa ngoma nimefika mbali hivi.
Kweli, kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo anamuinspire fulani kwamba asivimbe sasa, asionekane kwamba yani amelizika, aendelee kufanya kazi, mafani wake wameshampokea, kwa hiyo aendelee kwa asiwaangushe yani.
Kweli.
Ya, aendelee kukaza kamba.
E bwana, huo ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kumtoa Roma au kuwatoa Rostam pale juu na yeye kuwa ameingia namba 1 on trending. Wewe una maoni gani kuhusiana na historia ambayo tumekuletea kuhusiana na Harmonize? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.